بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya kwa tawfiki ya Allah jalla jalaluhu ya usulul fiqh katika Nadhm al-Waraqat, na tumefika katika beiti ya 16 akizungumzia shekhe hizi ahkam. Na mwisho tulizungumzia katika darasa iliyopita alwajib na taarifu yake, na tukaeleza masaili yanayofungamana na wajib. Jambo tu moja ambalo tutalitaja hatukuligusia katika darasa iliyopita ni kuwa wajibu pia hugawanyika. Manake tulisema ama tuligawanya wajibu kwa nadhari tatu, ama kwa wijhat nadhari tatu, kwa pande tatu. Pande ya kwanza tukasema kwa ule muda kuna alwajib almudayyaq na kuna alwajib almuwassa. Na tukasema pia wajibu hugawanyika kwa upande wa mwenye kufanya kile kitendo, yani kile kitendo ni lazima kwa nani. Tukasema yagawanyika vigawanyo viwili, imma wajib aini ama fardh ain ama wajib kifai, fardh ain na fardh nini kifaya, na tukaeleza yani tafasili zake. Kisha kuna nini kigawanyo cha tatu tukasema kuna wajib ambazo yule mwenye kufanya zima yake inakuwa bari, yani tunamhesabu kuwa ashatimiza ule wajibu hata kama hajatia nia. Lakini kuna wajibu ambazo lazima mtu atie nia ndo apate nini, ndo apate kuhesabiwa kuwa amefanya kile kitendo. Na tukasema ibada hizi za viungo, kuswali, kufunga, hizi ni lazima nini, nia. Kisha tukasema kwa mfano kulipa deni ama kumpa nafaka mkeo, zile hata bila nia yule mwenye kufanya atafanya nini, atahesabika kuwa amefanya nini, ametii, yani amefanya ile wajibu. Sasa kuna na kigawanyo kingine, upande wa kile kitendo kilichoamrishwa. Alwajib imma muayyanun, wajibu inaweza kuwa ni muayyan na inaweza kuwa ni mubham, inaweza kuwa ni muayyan na inaweza kuwa ni nini, ni mubham. Na mfano wa muayyan ni hii, kama ukiamrishwa kuswali, ukiamrishwa kufunga, ile inaitwa wajib muayyan, ile ni wajibu lakini gani, muayyan, yani imeainishwa, lazima uswali. Lakini kuna wajib sasa mubham. Mubham ni moja katika mambo, umeamrishwa ufanye moja katika mambo mingi, hujaamrishwa ufanye moja yani bidhatihi biainihi, la, hujaambiwa ufanye hili peke yake, la, bali ni tatu. Kama kwa mfano zile kafara ambazo ni za kuchagua katika hija, kuna kafara zingine pale za kuchagua zile kafara za kuchagua pale, yani katika hija mtu ana khiari, ukitaka utafanya hii, ukitaka utafunga, ama utachinja, ama utatoa aitwaje sadaka labda, ama utavisha. Hizi zinaitwa alwajib almubham. Tamam, ni mubham kwa sababu hujaambiwa ufanye moja, umeambiwa fanya moja katika hizi tatu ama namna kama hiyo yani. Wallahu a'lam. Kwa hivyo hivi ama hiki ni kigawanyo kinne cha nne, ama kwa namna nne, ama kwa wijhat nadhari ya nne katika vigawanyo vya nini vya wajib. Naam. Tukiendelea leo shekhe ameingia katika mandub, katika sunna, asema rahimahullah, wanadbu ma fi fi'lihi thawabu wa lam yakun fi tarkihi iqabu. Akwambia wanadbu na sunna na nadb, anasema ma fi fi'lihi ni kitu ambacho katika kukifanya kitu kama hicho athawab, wapata nini? Wapata thawabu. Walam yakun, na haikuwepo, fi tarkihi iqab, na haikuwa katika kufanya katika kuacha nini, dhambi. Yani kama tunavyojua asli ya taarifu hii itakwambia walmandubu huwa ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu.
Naam. Ni mandubi ni ile ambayo mwenye kuifanya apata thawabu na yule ambaye haifanya ataiwacha hapati nini? Thawabu. Naam. Kwa hiyo shekhe ameingia katika kueleza mandubi. Kwanza kabisa, mbona akaeleza mandubi na hakueleza zile zilizobakia? Taban kuna munasaba baina ya wajib na nini? Na mandubi, kwa sababu zote zaingia chini ya talabul fi'li. Zote hizi mbili, an-nadb wal wajib, ama almandubu walwajib, zote mbili hizi zinaingia chini ya kigawanyo cha nini? Talabul fi'li. Yani zote hizi mbili ukifanya upata thawabu. Kwa hivyo kuna munasaba upande huo, ndio maana baada ya wajibu akazungumzia nini? Mandubi. Wengine utaona katika vitabu vyao baada ya wajibu wanazungumzia haramu, katika baada ya wajibu wanazungumzia nini? Haramu. Na sababu ya hiyo ni kwa sababu yani ukiona baadhi ya maulama ameanza na wajib kisha akaenda katika alhurma ama almuharram, ameanza na wajibu kisha akaenda na kuelezea haramu. Munasaba ulioko hapo ni at-talab aljazim, ni kwa zote hizi mbili kuna nini? Kuna ulazima. Upande huo sasa ndo kuna munasaba baina ya uharamu na nini? Na wajibu. Ndio maana utaona katika baadhi ya vitabu baada ya wajibu akazungumzia nini? Haramu. Naam. Tukirudi katika nadhmi kuelezea sasa neno kwa neno ibara za shekhe, asema wanadbu na nadb, na hapa ona amebadilisha ile sigha. Amefanya nini? Amebadilisha ile sigha alipozungumzia katika beiti ya 13, akizungumzia zile ahkam akizitaja, asema wal hukmu wajibun wa mandubun, ameitaja kwa ismu maf'uli kule, yani mandubi ilayhi, sio? Na itakuja inshallah tukieleza yani maana ya neno kilugha. Hapa mbona akasema an-nadb na hakusema mandub? Taban hii ni katika dharura ya kinini, ya kishairi, sio kuwa hapa ametumia nadb kumaanisha maana ya masdar, bali ametumia nadb hapa kumaanisha ai almandub. Manake ukiangalia taarifu, ukiangalia alipoeleza ile taarifa nadb ni nini, akasema ma, yani ni kitendo. An-nadb alikuwa afaa kusema an-nadb ikiwa atakusudia nadb kama masdar hawezi kusema huwa ma fi fi'lihi thawabu. Tamam, lazima alikuwa yani hapa aliposema katika taarifa ma fi fi'lihi thawabu ni ishara kuwa hapa hii an-nadb ambayo mimi nimeitaja namaanisha almandubu ilayhi, ni kile kitendo, manake kile kitendo ndo inamfasiriwa yani ma hapa ile ma mausula wanadbu ma, yani ni kile maana yake ni alfi'l, alfi'l alladhi fihi athawab walfi'l alladhi wa hakadha. Sasa yeye hapa anasema wanadbu ma fi fi'lihi thawabu, na murad kama tulivyosema an-nadb ay almandub, ay almandub. Naam, kilugha maana ya almandub, maulama watuambia huwa almad'u ilayhi. Kilugha almandub kumaanisha yani hata ukisema nadaba fulanun fulanan, fulani amemuita mwingine. Kwa hivyo almandub maana yake almad'u ilayhi ni kitu ambacho kimeitwa, yani kifanyiwe, kifanywe, kifanywe, kifanywe. Tamam. Waqila yani an-nadbu huwa dua li shay'in muhim. Qila imesema yani baadhi ya maulama wasema la, si kuita tu yani kufanya chochote, bali ni kuitwa ama ni mwito wa kufanya jambo lililo na umuhimu fulani. Naam. Asema wanadbu ma fi fi'lihi thawabu, ma fi fi'lihi athawabu. Naam. Na neno hili ama almandub inahitaji maneno mengi yamefanana yake, yani ni maana moja nayo, yani ni mutaradifati. Kwa mfano ukisema qurba, muraghaban fihi, mandub, mustahsan, tatawwu, mustahab, fadila, hizi zote maana yake ni moja. Ingawa baadhi ya maulama wametofautisha kidogo, wakasema sunna ni kitu alichofanya Mtume, tamam. Kisha wakasema tatawwu ni kitu cha ziada, hata kama Mtume hakufanya nini, hakufanya, tamam, hicho ni kitu cha ziada, lakini pia chapata thawabu. Na aloleta yani ama alochagua tafsiri kama hii ni Al-Qadhi Hussein, huyu ni katika maima wa Shafi'ia. Na lau mtu akiona tu katika kitabu vitabu vyetu vya madhhabi ya al-Imam Shafi'i, lau mtu ataona qala al-qadhi, qala al-qadhi, qala al-qadhi, moja kwa moja vitabu vya fiqhi, tufahamiane, ukisikia qala al-qadhi moja kwa moja ni nani? Moja kwa moja ni huyu al-Qadhi Hussein. Naam.
Ndio yani idha utliqa alqadhi fi kutub alfiqh, yani fi kutub alfiqh Shafi'i, falmurad huwa alqadhi Hussein. Ukisikia tu qadhi, qala alqadhi katika vitabu vyetu yani va nini va fiqh ya Shafi'i, ukisikia qala alqadhi moja kwa moja unajua nani ni Qadhi Hussein. Naam, kama tulivyosema, ukisikia qala al-imam moja kwa moja unajua ni nani, al-Imam al-Juwaini. Hii ni katika furu'i al-fiqh, lakini katika mantiki na katika vitabu vya usuli lau utasikia qala al-imam, la, ni al-murad bihi al-Imam ar-Razi. Pale mapendeleo ni nani? Al-Imam ar-Razi. Naam, wallahu a'lam. Asema wan-nadbu ma fi fi'lihi thawab, asema na sunna ama hii nadbu ni kitu ambacho mwenye kukifanya hupata nini? Hupata thawabu, hupata thawabu. Tamam. Walam yakun, na haikuwepo, fi tarkihi, katika kuiacha walam yakun fi tarkihi, na haikuwepo fi tarkihi, katika kuacha, iqabu, na mtu yule hapati nini? Hapati madhambi. Na hapa yakun hapa kama tunavyojua kana, ile kana fi'l madhi naqis, mara nyingine huja tam, mara nyingine kana inakuja tam, yani inakuja kwa maana ya ukamilifu. Lau mtu atasema kana Zaidun, ikija kana kwa maana ya wujida ama hasala. Kwa hiyo ikija ukiambia tu kana Zaidun, yani Zaid amekuwa, amehasala ama wujida amekuwa, basi ile kana pale si fi'l madhi naqis. Hani mambo kwenye nahau kule, utaambiwa gad yati kana lakini tamma. Si wakati wote ati kana ikija lazima tupate ismu yake na habari yake, la, mara nyingine itakuja kana kama zile fi'li zingine, na ikija kama zile fi'li zingine tutataka fa'il tu. Katika kuiribu wenyewe utasema hadha fa'il, wallahu a'lam, khalas imetosha. Kwa hiyo kana hapa akisema walam yakun fi tarkihi iqabu, yani hapa walam yahsul, na haikutokea, haikupatikana. Kwa hivyo hapa kana imekuja tamma, tamam. Na katika swigha za fi'lu swigha za an-nadb, yani ibara ambazo zinaashiria kuwa jambo fulani ni mandubi, ni ije kwa mfano fi'lu amri katika sheria, kisha ile fi'lu amri iashirie, ile fi'lu amri ifanye nini? Iwe ikuwe na dalili nyingine kuwa ile fi'lu amri si ya wajibu, ile fi'lu amri isiwe nini ya wajibu. Tutatoa mfano, kwa mfano mashuhuri sana, mfano huu hutajwa katika vitabu vya fiqh. Kwa mfano swala ya witri. Kwa mfano swala ya nini ya witri imekuja katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema autiru ya ahla alqur'ani, swalini witiri, swalini witiri nyinyi enyi watu wa nini wa Qur'ani. Sasa hapa mtu aweza kusema kwa hivyo witri ni nini? Witri ni wajib. Tukwambia la, kuna dalili nyingine ambayo yatuonyesha kuwa witri si wajib ama si lazima. Dalili gani hiyo nyingine? Bwana Mtume alikuja akaulizwa na yule Mwarabu, ya Rasulullah, lau mimi nitaswali, lau mimi nitafanya nini? Nitaswali swala tano, na nikafunga Ramadhani na nikatoa zaka na nikahiji, je, hii itatosheleza? Bwana Mtume akamwambia naam, itatosheleza, utaingia peponi. Tukafahamu kutoka hapa kuwa basi swala zote zingine ambazo zimekuja katika sunna kueleza kuwa swalini hiyo swala, swalini dhuha, swalini swala gani, swalini swala gani, tukajua zile zote amri pale almurad bihi as-sunna. Mapendeleo pale ni kuwa al-amru pale si lilwujubi bal linadbi. Amri pale haijawa kwa kutuamrisha iwe ni jambo la lazima, liwe jambo la wajibu, bali ni liwe jambo la nini? Sunna. Kwa hiyo hii ni dalili ambayo ya kando, dalili ya nje. Hii inaitwa qarina. Ukisoma katika vitabu vya usuli utaambiwa hadhihi qarina. Qarina tusrifu al-amra, tusrifu al-amra anil wujubi. Hii ni qarina ambayo yaondoa, inaondoa ile fi'lu amri iwe si ya wajibu, ile amri uliopata au tiru ile, manake asli ni fi'lu amri ikija, wengi katika maulama wasema al-amru lilwujubi, kama itakavyokuja inshallah tukizungumzia yani masail ya amri. Tamam. Kwa hiyo hii ni katika ibara ambazo zinaashiria kuwa kitendo kile si nini, si wajibu. Naam. Pia katika ibara ambayo tunaweza kufahamu ni kwa mfano sahaba aseme minas sunnati kadha, minas sunnati kadha, ama as-sunnatu kadha, sunna ni kitu kadha kadha. Ipo moja kwa moja tunajua kile kitendo ambacho kimekuja ama kimezungumziwa ni nini? Ni sunna. Naam. Na maulama sasa hapa tutataja masala halil mandubu ma'murun, kitu ambacho ni sunna, je, ni ma'mur? Yani utasema hii inaingia katika vitu ambavyo vimeamrishwa tuvifanye, na ikiwa tutasema ni ma'mur, ma'mur bihi, basi kutakuwa na nini? Kutakuwa na ishkali. Fal amru laysa lilwujub, maanake kuna khilafu kubwa. Al amr hal yadullu ala alwujubi haqiqatan am la?
Tamam. Al-amr hal yadullu ala an-nadbi haqiqatan am la? Yani lau tutapata fi'lu amri kutoka kwa Bwana Mtume, ile amri kihakika inakuja kwa maana ya wajib, yani kitu kiwe ni lazima, usipofanya pata dhambi, ama inaweza pia kuja kwa uhakika, yani kwa maana ya hakika, inaweza kuja kwa maana ya mandubi. Sasa inshallah itakuja kwa tafsiri, lakini sasa tutaashiria jambo linalohusiana na almandubi. Maulama wale ambao wasema kuwa, wale wa kauli ya pili wanaosema kuwa amri ikija inaweza kuwa ni ya wajibu na pia inaweza kuwa ni ya nini, ni ya mandubi. Kwa hivyo huwezi kubeba amri, ikija amri moja kwa moja useme hili ni wajibu, la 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 la, la. Unafaa kuleta dalili nyingine ambayo yatuonyesha kuwa amri ni ya nini, ni ya wajibu, kwa sababu amri yoyote ikija kuna uwezekano itakuwa imekusudiwa ni wajibu na kuna uwezekano imekusudiwa nini, ni mandubi. Hawa ni maulama wasema hivi, yani ni kauli ya pili. Kwa sababu gani wao wasema hivyo? Dalili yao ni ipi? Manake la hukma illa lillah, sheria yote sisi tuitoa kwa Mwenyezi Mungu, mtu hawezi tu kuleta maneno. Naam, hawa watuambia maulama almandubu ta'atun, kitu ambacho ni sunna, kitu ambacho ni sunna, ni taa, ni ibada, ni kitu ambacho ni kumtii Mwenyezi Mungu. Tamam, almandubu taa. Naam, na sote sisi tukubaliana almandubu taa. Kisha wakwambia wa kullu taa, na taa yoyote ma'murun bihi hakikatan, na taa yoyote imeamrishwa tuifanye kwa namna ya hakika. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Kitu chochote tukisema hiki ni taa, basi lazima tufanye nini? Lazima, yani si eti lazima tukifanye, yani kitu chochote ambacho ni taa basi kinakuwa ni ma'murun bihi, kinakuwa ni nini? Ma'murun bihi. Tamam. Falmandubu ma'murun bihi haqiqatan. Sasa wao natija yao inakuja, basi ikiwa kitu cha mandubi ni taa na kila taa ni ma'murun bihi haqiqatan, basi falmandubu, basi kitu ambacho ni mandub ma'murun bihi fil haqiqa, na pia kitu ambacho ni sunna ni ma'mur bihi fil haqiqa. Natija inatoka thamaratul khilaf. Sasa inakuja hapo. Wao ukisema hivi, ukisema mandubu kitu ambacho ni sunna ni ma'mur bihi fil haqiqa, natija yake ni nini? Natija yake ni kuwa lau mtu atasoma katika hadithi ama katika sunna, hadithi imekuja ya kuamrisha mtu afanye jambo, huwezi kusema lile jambo ni sunna na huwezi, ama huwezi pia kusema lile jambo ni wajibu. Lazima utulete dalili nyingine utuonyeshe kuwa pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekusudia amri ya sunna ama amri ya nini, ya wajibu. Naam, na hii ni khilafu tangu kitambo, ipo lakini tumeiashiria hapa manake ndiyo katika kuzungumzia masaili ya nini yaitwaje ya sunna. Naam. Kisha hii hukumu ya an-nadb, hal hadha al-hukm hukum taklifi, hii ni hukumu ya kitaklifi ama si hukumu? Yani hal huwa min al-ahd, ni hukumu ambayo kuna taklifu ndani yake ama hakuna? Taban kuna khilafu hii imejengewa kutokana na taarifu ya nini, ya taklif, na tumeashiria hii takriban kabla madarasa mawili tuliashiria khilafu kama hii, tukasema maulama wametofautiana kuhusiana na taarifu ya taklif. Nini maana ya taklif? Nini taarifu ya taklif? Ma huwa taklif? At-taklif kwa baadhi ya maulama wasema huwa talabu ma fihi mashaqqa. At-taklif ni kuitwa ama kuambiwa, ni kutakwa, talab ma fihi mashaqqa ni kutakwa kufanya jambo ambalo linafanya nini, lina mashaka. Tamam, hiyo ni taarifu. Taarifu ya maulama wengine wakwambia huwa, yani at-taklif huwa iltizam ma fihi mashaqqa. Iltizam ma fihi mashaqqa ni kulazimishwa kufanya jambo ambalo linafanya nini, lina mashaka. Tumefahamiana? Kwa hiyo hizi ni taarifu mbili. Na mtu aweza kushangaa tofauti kwa wapi? Ile ya kwanza tukisema talab ma fihi mashaqqa, pale talab huingia nini? Huingia talab ya lazima na talab ya nini, ya upande wa sunna. Kwa hivyo taarifu ile wale maulama wanaosema kuwa at-taklif huwa talab ma fihi mashaqqa watakwambia falwajib walmandub walmuharram walmakruh fahadhihi ahkamun taklifiyya. Basi hizi nne ni ahkam taklifiyya, ni ahkam ambazo zina nini? Kuna taklifu ndani yake, kwa sababu zote nne kuna nini? Kuna talab. Katika wajib kuna talabul fi'li, katika mandubi kuna talabul fi'li, tamam. Katika makruhi kuna talabu tarki, na katika haramu kuna nini? Kuna talabu tarki. Tumefahamiana? Hii ni kwa hii taarifu ya kwanza. Lakini wengi katika maulama, jumhurul ulama, wanasema at-taklif huwa ilzam ma fihi mashaqqa. Taklifu ni kulazimishwa jambo ambalo lina nini? Mashaka. Ikiwa hii ndo taarifu, bas al-ahkam at-taklifia ni mbili tu. Hukumu ambazo zina taklifu ni mbili tu, ni wajibu na haramu. Ni wajibu na nini? Na haramu. Kwa sababu katika wajib kuna nini? At-talab al-jazim.
Talabul fi'l lakin talaban jaziman. Tamam, ma talabahu shari'u talaban jaziman. Lakini kwenye sunna si talab jazim, si kutakwa kwa upande wa ulazima ala wajhi luzumi, bali ni ala wajhi nadbi, ni ukitaka fanya, usipotaka usifanye, lakini ukifanya upata nini? Upata thawabu. Wa hakadha. Na hivi hivi tutasema kwenye haramu na nini na makruhi. Na al-Imam as-Subki kama tulivyoashiria, Imam as-Subki na wengi katika yani jumhurul ulama wa usuli wanasema al-mandub na al-makruh ama an-nadb wal-karaha si katika al-ahkam, yani si katika ahkam taklifia, si katika ahkam taklifia. Tamam, zimewekwa tu pale tabaan, zimeingizwa katika hizi ahkam taklifia. Pale tukisema ahkam taklifia ni tano, zimeingizwa tu hizi mbili, lakini tabaan, lakini asalatan hizi si katika ahkam taklifia. Naam, wallahu a'lam. Asema Sheikh, tukiendelea sasa na beiti inayofuata, asema walaysa fil mubahi min thawabi fi'lan wa tarkan bal wala iqabi. Akwambia na hakuna fil mubahi, hakuna katika kitu ambacho ni mubah. Sasa atazungumzia mubah hapa. Akwambia hakuna katika hii hukumu ya mubah ama kitu ambacho tutakiita ni mubah, min thawabi, hakuna thawabu yoyote, fi'lan wa tarkan, katika kufanya, hali ya kufanya ama katika kufanya nini, kuacha. Tamam. Ukifanya ukiacha hakuna thawabu. Kisha sema bali wala iqabi, bali pia hakuna nini, hakuna dhambi. Yani mubah ni kitu ambacho lau utafanya hupati thawabu na hupati nini, hupati madhambi. Tamam. Na hapa katika taarifu hii tutasema yale yale tuliyosema katika wajib, na pia katika mandubi tutasema yale yale katika wajib. Hatukutaja kwenye mandubu lakini ni jambo ambalo tulipozungumzia hukumu ya wajib tuliashiria, tukasema kuwa taarifu zote hapa ukiambiwa alwajib huwa ma yusabu ala fi'lihi wa yuaqabu ala tarkihi, ay min alwajib min haythu wasfihi bilwujubi, na tukaeleza sababu gani ibara kama hii ni muhimu. Pia katika sunna almandub ay min haythu wasfihi binadbi, na tukasema ni kwa sababu hukumu moja ama kitendo kimoja chaweza kuwa na ahkam nyingi kulingana na jihat nadhar, yani kulingana na ule upande utakaoangalia. Na tukatoa mfano wa swala katika ardhi iliyoibwa, swala ya dhuhuri, tutakwambia ile swala ni faradhi na wakati huo ni haramu. Tamam. Lakini sisi hapa tukieleza alwajib, tukieleza alfardh, tueleza hii hukumu kulingana na ule upande wa ufaradhi. Hatuelezi kile kitendo hivi hivi mutlaqan, la, bali tueleza kile kitendo nini hukumu ya kile kitendo, lakini kwa nadhar ya kuwa kile kitendo ni nini, ni wajibu wa hakadha. Kwa hiyo hapa almubah pia twazungumza upande wa kuwa kile kitendo kiwe ni nini, ni mubah, na itakuja kwa nini tumeleta yani mafumu haya ama taarifu hii. Naam. Na hii mubah unaweza kusema halal pia, unaweza kusema jaiz, ina majina mingi, unaweza kusema la haraj, la junaha. Hizi zote ni itwaje, ishara za nini, za kuwa kile kitendo ni mubah. Naam. Na almubah asema walaysa fil mubah, sio asema walaysa fil mubah. Hapa asli mubah kilugha kisarf, yani asli hili neno ni mubihun asli yake ni mubih, wazni yake ni muf'al, sio yani ni ismu maf'uli. Naam, lakini ingalabat al-ya alifan. Naam, mubahun ikawa ni mubah, na maana yake kilugha ni almadhun fihi, almadhun fihi, yani kitu ambacho kimefanya nini, kimepewa idhni ukifanye. Tamam. Na huweza pia hutumika neno kama ile kumaanisha al-idhhar. Ukisema yani abaha shay'an ay adhhara shay'an, amedhihirisha kitu. Tamam. Hii ni upande wa lugha. Ama kisheria ndio hii maana aliyotaja hapa shekhe na mwenye Waraqat akwambia huwa ma la yuthabu ala fi'lihi wa tarkihi, huwa ma la yuthabu ala fi'lihi wa tarkihi, huwa ma la yata'allaqu bihi iqabun wala thawab takriban. Naam, nimesahau nafsi ya Waraqat, subhanal khaliq. Lakini ni kitu ambacho hupati thawabu wala hupati nini iqabu ukikifanya. Lakini kama tulivyosema, hii ni ukiangalia upande wa nini, upande wa wajibu. Hii ni ukiangalia upande wa wajibu. Lakini lau mtu atatia nia, angalia sasa, lau mtu atafanya nini, atatia nia, masaili mengine hapo tutazungumzia inshallah, hiyo itakuja inshallah. Na al-ibaha, maulama watuambia al-ibaha imma shar'iyya wa imma aqliyya. Ibaha inaweza kustafidiwa ama inaweza kufahamika kutokana na sheria na inaweza kustafidiwa kutokana na nini, na akili. Tamam.
Ingawa kuna maelezo hapa, kuna khilafu, yani maulama kidogo kuna akhdhi wa radd, lakini kwa mustawa huu tujue kwa ibaha gad takunu al-ibaha shar'iyya au aqliya. Maana yake ni nini? Ibaha shar'iyya ni ibaha ambayo tumeitoa kwenye sheria moja kwa moja, yani amekuja bwana mtume akatwambia hili jambo lafaa, hili jambo lafaa, hili jambo lafaa. Tutasema khalas, hii ni nini? Hii ni mubah. Kwa mfano ukiambiwa wala junaha alaikum an kadha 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 kadha, hakuna ubaya wala haraja wala haraja, hizi zote hakuna nini, yani hizi zote zinaitwa ibaha shar'iyya. Lakini kuna ibaha aglia. Ibaha aglia nini? Ibaha aglia ni kitu kilichostafidiwa kutokana na akili, ni ibaha ambayo tumeifahamu kutokana na akili, na hii hutokana na kitu kinaitwa al-istishab, kuvuta ile hukumu, kuieneza ile hukumu, hukumu iliyokuja kitambo. Kwa mfano mtu akiulizwa nini hukumu ya kula mmea fulani, na ule mmea bwana mtume hajazungumzia, tutakwambia ni mubah. Kwa sababu gani? Kuna kitu chaitwa albaraa al-asliya, yani baraa ya asli, kuwa mtu mwanadamu kawaida hana dhambi yoyote ama hakuna ubaya yoyote wa kufanya jambo lolote ambalo halimletei nini madhara. Hii inaitwa baraa aslia. Na ibaha aina hii ni ambayo haijatolewa katika sunna ama katika kitabu, bali ni kitu ambacho ukiangalia nini hukumu kwa mfano ya kutembea wakati huu, atakwambia khalas mubah. Kwa sababu gani? Hakuna nafsi iliyokuja kutoka kwa Bwana Mtume kuzungumzia kile kitendo. Basi hii inaitwa al-ibaha al-aqliya. Naam. Naam. Na mwisho katika mabahith ya mubah ni hayo masala tuliyosema, lau mtu atatia nia katika kufanya mubah. Kwa hiyo hii taarifu tuliyosema ni ile ambayo mtu hapati thawabu wala iqabu akifanya wala akifanya nini akiwacha. Hapa tutafahamu kuwa hii ni ikiwa ile mubah haijatia, mtu hajatia nia ya taa. Kivipi? Manake mubah ikiwa ni wasila, ikiwa ni njia ya kufanya ibada, ni kitu ni mubah, lakini wewe ukatia nia katika ile mubah kuwa wapata nini, wataka kwenda kufanya ibada fulani, basi mubah ile inabadilika, ama tutasema mtu yule hupata thawabu kwa ile nia alotia. Akwambiaje mwenye Zubad, idha nawa bi aklihi alguwa lahu ma qad nawa. Mtu ikiwa atakula kisha akatia nia kuwa yuataka kupata nguvu, idha nawa bi aklihi alguwa, akila akitia nia afwan kwa kula kwake kwa yataka nguvu, li taati llahi, kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu, basi falahu ma qad nawa, basi yeye apata thawabu ya nini ile nia yake, kwa sababu wana kaida wenyewe wanatuambia lilwasail hukmul magasid, wasila wa chochote unachofanya hukumu yake nini? Ni ile maksadi yako. Wewe ukiwa unaenda msikitini, maksadi yako wataka kwenda kuswali, sio? Basi tutakwambia kutembea ni mubah asalatan, lakini ukitia nia ya kuwa mimi natembea ili niende nikaswali, wapata thawabu. Lile jambo ni mubah, asli kutembea ni mubah. Ha? Lakini itakuja masala mengine pia ile kutembea kihakika inakuwa ni wajibu, mimbabi ma la yatimu alwajib illa bihi, huo ni upande mwingine. Lakini asalatan chochote utakachofanya cha mubah ukatia nia nzuri kuwa unataka kufanya taa, basi ile mubah kwa ajili ya ile nia yako wapata nini? Wapata thawabu. Wala aksu bil aksi pia, lau mtu atatia nia jambo ni mubah, ataka kufanya maasi, basi atapata dhambi. Atapata nini? Atapata dhambi. Yani ile mubah tutakwambia kwa hii nia yako ile mubah ni haramu wewe kufanya. Asili yake ni mubah, lakini kwa sababu ya nia yake inakuwa ni nini? Ni haramu. Kwa hivyo ile nia inabadilisha ama inaweza kulemeza ile mubah ambayo ilikuwa asli ni mubah, mtu akapata thawabu au akapata nini? Akapata madhambi. Kwa hivyo taarifu hii ya mubah tukisema hapa mubah ni ile ambayo hakuna thawabu kufanya au kuacha na hakuna ikabu kufanya au kuacha. Hapa ni ikiwa mtu hajafanya nini? Hajatia nia yoyote. Tamam, ama ile si wasila ila wajib, ama si wasila ila mandubi. Ama ikiwa ni wasila ila mandubi fa lilwasail hukmu almagasid. Naam. Kisha asema shekhe katika beti inayofuata tutazungumzia katika madarasa atakayokuja, asema wadhabitul makruhi aksu ma nudib kadhalika alharamu aksu ma yajib. Naam. Inshallah tutaendelea kutoka hapa na tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.